Niwapongeze kwa ufanisi wenu wa utekelezaji wa majukumu yenu mbalimbali katika maeneo yenu ya kazi, yakiwemo masuala yanayohusu Tume ya Uchaguzi. Nawapa hongera sana. Pili, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nachukua nafasi hii kuwakaribisheni hapa Dodoma kwa ajili ya mkutano wa mafunzo kwa njia ya kubadilishana uzoefu baada ya kuteuliwa kwenu kuwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo na kata, ili muweze kuwa wenye uelewa wa zoezi hili muhimu la uchaguzi mdogo wa madiwani. Ndugu washiriki, kwa nyakati tofauti tume imepokea taarifa kutoka kwa Waziri wa TAMISEMI ambaye kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 alitoa taarifa ya uwepo wa nafasi wazi 43 za madiwani katika kata za halmashauri 36 katika mikoa 19 ya Tanzania bara. Kwa mantiki hiyo na kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha sheria niliyoitaja, ni jukumu la tume kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi wa kujaza nafasi hizo za madiwani. Watakaobeba dhamana ya tume ya uchaguzi katika kata za halmashauri 36 ni nyinyi wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na kata, pamoja na watendaji wengine wa vituo vya kupigia kura watakaoteuliwa baadaye. Ndugu washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kisheria na kikanuni zinazopaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi na usio na malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi, kuanzia utoaji wa fomu, uteuzi wa wagombea, uratibu wa kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumulisha hesabu za kura na kutangaza matokeo. Tunakutana hapa kwa muda wa siku tatu ili kwa pamoja tubadilishane uzoefu, tujadili namna ya kufanikisha zoezi la uchaguzi lililoko mbele yetu, lakini pia tubadilishane uzoefu juu ya namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Ninayo furaha kutambua kuwa wengi wenu mna uzoefu mkubwa wa kuendesha na kusimamia uchaguzi, isipokuwa tu wasimamizi 6 wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi 4 ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi 3 ngazi ya kata ambao itakuwa ni mara yao ya kwanza. Ni matumaini yangu kuwa sisi ambao ni mara yetu ya kwanza tutatumia nafasi hii kujifunza kwa haraka na kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu ambao wana uzoefu wa chaguzi mbalimbali za huko nyuma. Pamoja na uzoefu mlionao kwa wale ambao ni wengi wetu hapa katika kuendesha uchaguzi, muhakikishe vile vile mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Lakini pia muhakikishe mnazingatia matakwa ya katiba na sheria zinazosimamia zoezi hili muhimu. Ndugu washiriki, hakuna ambaye haelewi madhara ya kutofuata au kutozingatia taratibu za uchaguzi, hasa katika kipindi hiki ambapo chaguzi zetu zinafanyika katika mazingira ambayo yana hamasa kubwa za kisiasa, kutoaminiana na wakati mwingine kutawaliwa na mihemko tofauti ambayo tusipozingatia na kufuata taratibu za uchaguzi tunaweza kusababisha mashauri mengi ya uchaguzi mahakamani na kuitumbukiza nchi katika gharama ambazo zingeweza kutumika katika huduma nyingine za jamii. Ndugu washiriki, mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mna uwezo wa kufanya kazi hii. Kitu cha muhimu ni kujiamini na kujitambua, kuhakikisha mnayajua vyema maeneo yetu mnayofanyia kazi, kuhakikisha mnawatumia vizuri wasaidizi mlionao kwa matokeo yaliyo bora. Vivyo hivyo ni muhimu mjue mna jukumu la kuimarisha imani ya wananchi kwa tume kwa kufanya kazi kwa uwazi, uhuru na kwa ufanisi wa hali ya juu bila kuegemea upande wowote. Kwa kufanya hivyo, amani itadumishwa katika maeneo yenu ya usimamizi. Ndugu washiriki, uchaguzi huu mdogo unatarajiwa kuhusisha wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wapatao 336,182 katika jumla ya vituo vya kupiga kura 893, ambapo kata yenye wapiga kura wengi wanafikia 58,622 na kata yenye wapiga kura wachache wanafikia 1,402. Vivyo hivyo, kata yenye vituo vingi vya kupiga kura vinafikia 129 na kata yenye vituo vichache ina vitano tu. Mwisho, niwaombe mzingatie mafunzo mtakayopewa, lakini msisite kutoa uzoefu wa usimamizi wenu siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililo mbele yetu. Baada ya kusema hayo mafupi, natamka rasmi kuwa mafunzo ya usimamizi wa uchaguzi yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.